Bendi ya Bajoe. Bajoe bwana, mambo vipi ndugu zangu?
Mambo safi, kwema kabisa.
Wema? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Wema Bundala.
Okay, dada hapa.
Naitwa Josephine Thomas.
Mimi nataka nijue wimbo wenu unaitwaje na nani ambaye aliuandika kwenye bendi yenu na mlifikiria nini kwa kipindi hiki?
Wimbo wetu unaitwa Chagua CCM.
Okay.
Chagua CCM.
Oh. Mlifikiria nini kuandika kwa sasa hivi na kwa nini Chagua CCM?
Mimi mwenyewe kwa kweli ilinigusa kutokana kwamba ni chama ambacho kweli kina uzoefu wa miaka mingi, na alafu kuna mambo mengi ambayo sasa hivi yanafanywa, watu asilimia, yani watu wengi tunalizishwa na jinsi utendaji wa chama cha CCM.
Kubwa hapo. Dada, mimi nataka nijue pia, wewe ukiwa miongoni mwa watu ambao mpo hapa, kitu gani ambacho kilikuvuta kuingia na kuanza kuimba siasa?
Kitu ambacho kinivutia hasa ni kwamba yani tumeona rais wetu anatuhamasisha sana vijana tufanye kazi. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa tunakaa nyumbani hamna cha kufanya, lakini baadaye rais anapokaa kwenye kampeni, fanyeni kazi, na sisi tukaamka, tukaanza kufanya kazi. Kwa hiyo kwa kweli ametupa nguvu ya kufanya kazi vijana.
Malengo ya bendi yenu ni kufika wapi na vipi mtaendelea kutoa ngoma hizi za CCM?
Malengo ya bendi yetu ni makubwa sana kwa sababu kama mimi hapa ni msaidizi wa walezi wasioona. Huyu ni mmojawapo, na mimi katika kufanya kazi kwangu nikaona pia na walemavu huwa wanaombaomba barabarani kama hivi hawa. Kwa hiyo nikaona niwakusanye sehemu moja na wao naweza nikawapa elimu ya kujitegemea wenyewe. Ndio kama hivyo unavyoona hapa nani Wema, Mr. Wema hapa anauza vocha kwa mtandaoni, anatumia watu vocha, anauza biashara vidogodogo kama hivyo. Kwa hiyo na yeye kidogo amevutiwa na ndio maana Aya, mpaka vocha anauza.
Vocha anauza?
Kweli ndio huwa anauza hadi vocha. Ndio.
Unaweza kutunga wimbo?
Kutunga wimbo? Ndio, ndo shughuli yangu haswa.
Bwana we. Hivi utajisikiaje siku ambapo unashikana mkono na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Itakuwa ni jambo zuri sana kwangu. Ni jambo zuri mno.
Ndoto zako ni zipi labda kulingana na bendi ambayo unafanyia kazi?
Ndoto zangu ni kwamba ni kufika mbali hasa kwenye usanii. Sababu swala la usanii kwa upande wangu mimi ni jambo ambalo huwa lina yani huwa lina mvuto sana. Yani mimi mwenyewe huwa liko kwenye damu kwa ujumla.
Changamoto gani ambayo unapata sasa pindi ambapo unaenda studio na unapokutana na Mr. hapa?
Changamoto ni nyingi kama hivyo unavyoona, wako wengi, nikipita nao barabarani lazima nianze kuwashika mikono, Afu pesa nazo unaona. Yaani kila kitu kinafanywa na pesa, kinaongozwa na pesa. Kuwamiliki watu kama hawa ni pesa. Na kuwatoa huko barabarani wanavyoombaomba ni pesa. Umeona? Ndio vitu kama hivyo napitia.
Neno la mwisho ambalo unalo?
Neno la mwisho ni kwamba naomba wananchi pia nao wanavyoona walemavu kama wao wanawasaidia, wainue vipaji vyao. Wanavyoona wanaombaomba barabarani, wajaribu kukaa nao, wana vipaji, wana talent nyingi na wanaweza kufanya vitu vingi. Kama mimi nilivyoamua kukaa na hawa, unaona wako vizuri.
Na mnapatikana wapi nyie?
Sisi tunapatikana Manzese, Kimara tupo. Yeah.
Neno la mwisho ambalo unalo Mister?
Kwa kweli neno la mwisho nilikuwa naomba tu kwamba watujali kwenye hasa sekta za walemavu, wanapoona pengine kuna bendi ambayo pengine inashirikishwa na walemavu, watujali zaidi kutokana na kwamba vipaji vipo, lakini kama baadhi ya watu kama tunaachwa hivi, unaweza kujikuta kipaji kinapotea tu hivi hivi, lakini kama wanatujali basi mambo yatakuwa ni mazuri mno.
Instagram, YouTube mko kumweka nyimbo zenu huko?
Ya, nimeweka baadhi, kuna nani account yangu ya Instagram inaitwa Bajoes Village. Hiyo ndo naitumia sana sana. Nimeweka vipande vipande tu vya nyimbo na kazi wanazofanya hao. Yeah. Ila bado haijawa active sana. Sababu Bado kwa sababu ndo kwanza ndo naanza kuamshaamsha ndugu zangu hao.
Kwa nini sio active? Bwana wanaitwa nani?
Bajoes.
Bajoes bwana. Hawa jamaa wanapatikana pale Instagram, lakini pia YouTube wanakuambia wameweka nyimbo zao pale. Wamefanya
YouTube natumia Josephine Maria.
Okay.
Yep.
Sawa, wamefanya wimbo ambao unaisifia CCM. So unaweza ukafika hapo pia ukaangalia kile ambacho wao wamekifanya, na pia ni mlemavu. So kama unapenda kusupport na support kazi ambayo wanaifanya pia. Wanakwambia maisha ni mazuri sana, lakini pia ambapo ukipewa nafasi ya kupewa support na watu ambao pia mnajielewa. So kikubwa wewe fanya vile ambavyo unaweza, ili mradi tu uweze kuenjoy na kuhakikisha kabisa hawa ndugu zetu wanapata kilicho bora. Chagua Magufuli 2020, of course tuelekee 2025.